Wewe ndo rubani namba moja wa maisha yako, wewe ndo director wa maisha yako, wewe ndo mshika usukani wa maisha yako. Sasa kwa nini maisha yako umeyatelekeza, umewapa watu wengine? Baada ya kuanza kupambana na maisha yako, wewe umebeba maisha ya watu wengine, unateseka na mambo ya watu wengine, unahangaika na mambo ya watu wengine, huku yako umeyatelekeza. Kumbuka kwenye maisha yako kuna nafasi, kuna wakati, pia kuna muda. Uko hapa leo, lakini kesho inawezekana kitu cha tofauti kabisa kitokee kwenye maisha yako. Leo upo unacheka, unafurahi, unakula bata, unatumia fedha yote ulionayo kwenye starehe, lakini huwezi ukajua kesho yako ni nini kitatokea kwenye maisha yako. Ndio maana kila siku ya Mungu yamtengeneza mazingira kwamba tumia kidogo, save kwa ajili ya kesho yako. Ndoto zako ambazo ni kubwa, labda unataka kujenga gari, I mean unataka kujenga nyumba, unataka kuanzisha biashara, unataka kumiliki kampuni. Hayo yote yatatimia tu pale unapoanza leo kuweka kidogo kidogo. Inawezekana uanze kusave shilingi 2000, 1000, 3000, 5000. Wewe uione ni fedha ambayo haina thamani, lakini mpiga kwa siku 366, piga kwa miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5, itakuwa shilingi ngapi? Watu wengi wanaoshindwa kufanikiwa, kufika mbali, kumiliki fedha nyingi hapa duniani, wale watu ambao wanadharau pesa ndogo, wanashindwa kuweka akiba ndogo na wanakuja kujilaumu baadaye. Ningetaka uanzishe maisha ya kuweka akiba kidogo kidogo, tunza kidogo kidogo, jiwekeze kidogo kidogo. Uweze ukapata mambo mengi makubwa na mengi sana hapa duniani kama utaanza kidogo. Kumbuka mbuyu nao ulianza kama mchicha. Watu wengi ambao wamefanya mambo makubwa ni wale walioanzisha tabia ndogo wakawa na mwendelezo wa tabia zile hadi zikawaletea yale matokeo. Je, wewe ni lini utaanzisha tabia ya kutafuta mafanikio, tabia ya kusevu fedha, tabia ya kuwa na tabia njema ambazo ni za mafanikio? Anza kuiga tabia hizo, ninakupa uhakika ndani ya mwaka mmoja maisha yako yatakuwa ya thamani. Naitwa Johaness John, Heroes Success Story, and see you becoming this most successful in this world. Thank you for watching.